Na Alhanisa umetakata sasa hivi?
Kutakata, nimeoga ziwa Nyasa, nimetoka kwa Manda Lituli, yote
Ah, okay. Songea huko.
hisani Songea huko.
Eh. Oh.
Christabella Mwingira, baba yake Joakim Mwingira, tumeenda kumsindikiza.
Ah, ah, amefariki. Mm. Unasema watu mna amali zenu siku ya mwisho inshallah.
Na amali inaonekana duniani. Wewe katika watu 200 kama Alhanisa ilionekana, utasikia Alhanisa yuko wapi, Alhanisa yuko wapi?
Kabisa. Ni kweli.
Hatunaona mtu wao anajipelekeza, naroga watu wote.
Mm. Wanasema unawaroga watu.
Nikamwambia swali mushirikina mimi fina jahannam.
Ah.
Mimi namwamini hao watu.
Eh. Kabisa. Kwa watu waache maneno yao kusafiri.
Tena nakwambiaje, hata siku ya mwisho hiyo ya izazo zilati tunapokuja watu makundi makundi, basi itakuwa wanga mahasidi.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Sie napita tena nikachukue kwa mamanga, watatoka wambea mbele ya mtu, mstari wa mtume.
Eh. Eh.
Yule sasa alikuwa anavaa suruali yule sasa anakunywa pombe.
Eh.
Sasa mie mna pombe na una siga alafu unaruka na ungo. Nani zaidi?
No, ndo hapo sasa.
Na shanga waniache miaka 100.
Wakuwasha Alhanisa SLEY-YUM wazayuni wabasma.
Wa basmati, wa keki, wa halua.
Mwaka huu atakoma mwaka huu.
Au watazidi.
Eh, ufi mpaka udhi watu.
Nakwambia mpaka ni drive mwenyewe, sitaki hata kuendeshwa.
Aha.
Wajue kama mimi niko mstari gani.
Mm.
Niwe na site yangu, niwe niache sadaka jalia na niende Maka.
Mm.
Sasa hapo na niende kwa Mwenyezi Mungu.
Amina inshallah. Mwenyezi Mungu ataleta kheri.
Ndio.
Wakuache babu Alhanisa. Na wanakomaga na wewe, watu wanaumia na wewe.
Wengi hati kila mtu anajifanya anamjua wewe.
Mm. Wanakwambia kila mtu ana
Basi kama rais naye kueni na mabosi wenu.
eh. Kwa hiyo unapojulikana na watu hawataki. Eh.
Anaona nini naye yule?
Ah.
Hawajui mimi ndo nina klasi sasa.
Hawajui.
Huyo Alhanisa mimi kwa wakupewa kitambulisho cha msimamizi wa msikiti kwa wanafunzi miaka 5.
Hawajui. Mm. Umepewa hivyo?
Hujakiona? Sitakuonesha tena
Nimekiona ndio kile
Hebu tukione
msikiti wa Makonde.
wa Makonde Kariakoo.
Yeah. Ndio.
Basi pia watu
Vinyago vyetu, vinyago tuvichonga wenyewe, vitushie. Sitakuwa ngumu hiyo.
kweli.
Waniache.
Vijuso mwaka huu kazi wanayo.
kitambulisho hicho cha msikiti.
Eh, msimamizi.
Makonde.
MashaAllah,
Panapo hai. Je, sio mwisho mwema huu?
Mwisho mwema.
mwisho mwema.
Ungeitwa baa ukawa Ahmedi, basi ungekuwa mtu wa motoni.
Mm.
Kwanza ile duniani tu nisiwe na chochote, Mungu anipe uzima.
Mm.
Nasema alhamdulillah.
Ni kweli. Mm.
Wengine wana hela, moyo unatetemeka. Kutwa naenda katika hospitali India, wapi?
Mm.
Basi hilo Mungu mbele basi hajakupenda.
Mm.
Kwa sababu hakuna mfuko wa sanda wa hela.
Kwa kweli.
Hela yote utaiacha hapa hapa. Basi una hela afu raha huna.
Mm.
Sasa umepata nini?
Mm. Ndo hapo sasa. Bora Mwenyezi Mungu akupe pumzi na uzima, uhai.
Sana sana.
Mwaka huu atakukoma.
Aima au faima?
Sasa aidha wazidi au wakome.
Wakome. Waniache miaka 100.
Kwa kweli
Maana mtu anakuvaa kama mfuko wa shati.
jamani,
Kaujatoa simu utatoa hela.
ndio.
Ule mfuko wa shati hapa.
Mm.
Akaujatoa milioni hata pendi pia unatoa.
Kabisa.
Walmunafika thalatha.
Mhm. Ehe.
Alama za mtu mnafiki 3.
Eh.
Kwanza akikuona hisi kujichekesha.
Eh.
Pili, anakupa ahadi ya kutimizii.
Ndio.
Tatu, basi atakaingie mpaka chumba cha maiti ili akaone aje kuhadisia.
He, akia Mungu.
Atakufanyia yebo hapo aje kunadisha.
Mnafiki huyo.
Ndio. Maana anakimbilia jambo kumbe akapatia habari kamili. Sio labda labda.
Eh. Eh.
Wapi?
Na wanafiki wako wengi mjini.
Ni sana tu.
Ila Alhanisa wanakoma na wewe.
Mimi wakome asikome, mimi ndo kipaji changu.
Mm.
Wewe unaona wapi? Sina baskeli, sina gari. Basi niingie shughulini kila mtu Alhanisa Alhanisa.
Mm.
Sitakupa lifti, labda una gari unanipendekeza.
Eh. Eh.
Sasa mimi naye sawa. Vitu vingi mbali mbali. Inaitwa hivi ya laitani kuntu turaba.
Tena.
Wasiolijua kama unaweza kapande juu kazibe kule.
Eh. Huyo ndo Alhanisa SLEY-YUM.
Wa basmati naongezea wa halua, kila kitu kinachotajwa hapa kinapendwa, wa keki.
Mhm. Mhm. Tena. Eh.
Habari ndio hiyo.
Wakuachi.
Miaka 100.
Sio watu vijusi wakikaa tu ndudu ndani. Mambo yanakuwa.
Huna cha kusema, utakumdiscuss mtu kwa gazeti.
Uh-huh.
Yule, why? Nani alokamilika?
Eh.
Ha?
Waambie.
Hamwachi.
Alafu kila mtenda mabaya hafi bila fimbo ya Mungu kumpiga hapa hapa duniani.
Tena. Okay.
Taijua Agosti au Julai.
Tena. Kila mwenye kutenda ubaya.
Hafi bila fimbo ya Mungu kumpiga hapa hapa duniani.
Malipo.
Maana ukishikiliwa na mtu mwenye hela, yule boy, yule hana ndugu, yule hana kwao, nani atazikwa na nyumba? Nani atazikwa sitting room kwake?
Hapo sasa.
Nani atakuuliza kwa nini hujaendesha gari? Amali na amali kukubalika.
Ndio.
Habari ndio hiyo.
Na amali yako nzuri unaiona hapa hapa duniani kwanza.
La amali ni shehe. Sasa wewe una gari, una baskeli, una chochote cha wenyewe, wanakuita maskini, hana kwao. Lakini kila mtu anakuthamini. Wewe hujui una kitu gani?
Ndio.
Wewe uko na chako, kuna kaburi hapa, kuna kabati utaingia, hapa kasha cha dhahabu, hapa hela, hapa simu yako milioni 2. Mimi hata nikipata Enoki akitoshi inatosha. Sababu nimeridhika na umaskini wangu.
Sawa. Tena. Wakuachi.
Miaka 100.
Sasa una iPhone macho matatu haiiti hiyo simu. Kuna kazi ya kuipiga picha.
Kwanza la upigiwi, wala salamu huna. Mimi kutwa simu imezimika chaji.
Uko naye. Watu wanavyokupigia.
Sana. Andudu, andada, ushafika? Habari. Uulizwi, utumi message. Aha, anakujua nani Mwogiambuni?
Nashangaa watu wana mambo ya right hand.
Kontunturaba.
Tena Alhanisa walikuwa wanamsikia Alhanisa, watu walikuwa wanatamani Alhanisa ndo nani? Jamani, Alhanisa SLEY-YUM ndo huyo.
Ndo mimi eh. Alafu naambiwa hivi, kuna mdigo akashindwa ajabu ukiona hivyo msangu.
Umeona?
Eh?
Wewe ndo mdigo mwenyewe tena.
Originali tena mwanaani.
Tena.
Eh? Na kiunga cha kuzikiwa. Kama aliwapeleka wenzangu, basi inshallah na mimi nitakwenda kulala kule kule.
Kwenu Mdigoni.
Tanga Mwambani au Baubicho tena.
Sasa. Alhanisa uliingia hoteli unasema hiyo hoteli za Zuzira tena. Ilivyokuwa na mambo makubwa.
Sana.
Lakini ulivyokuwa una waka wa chakula ukuagiza chakula.
Na sikutaka kwanza.
Kwa
Sio hoteli, nilikwenda kwenye harusi ya yule nani? Nani anaitwa? Huyu Mpemba.
Mpemba gani?
Nani Skaba Skuba au nani? Yule Mpemba yule ni mwenye maduka.
Ah.
Nani anaitwa?
Najisaidia haja kubwa.
Itakuwa siku nyingi. Kinai, binadamu kinai.
Kweli.
Eh.
So mtu kila kitu tu unataka wewe.
Ah!
Kila kitu tu.
Kama unga ngano kaujapikwa kilejo utapikwa kisheti. Kaujapikwa maandazi utapikwa chapati. Uachi.
Ndo hapo sasa. Kila kitu unataka wewe.
Oh, yule anajipendekeza. Mbona yeye amjipendekezi? Eh?
Watu na nyota zenu Alhanisa mjini.
Sio mpaka useme kama hutaki wewe, Mungu anajua.
Kabisa.
Na wataitaka tu japo kinyume nyume. Kwa mwaka huu wataitaka tu.
Kwanza ulipokuwa maarufu Alhanisa kuliko hata wao wanajifanya na kusema wewe.
Sasa maarufu kwani unaambia umaarufu kitu gani? Eh? Sasa kuna mtu atazikwa kwenye benzi.
Benzi ndo nini?
Benzi si benzi, motkari.
Ah, Benz motorcar.
Eh.
Kila mtu anazikwa kwenye nani? Haki ya Mungu. Motorcar. Hakuna anayezikwa kwenye Benzi.
Hamna. Shimo hapo basi ulivyokuwa uriziki ule mchanga umetolewa kwenye kaburi lako, unataka uongezwe na mchanga mwingine. Kwa sababu uriziki.
Haki ya Mungu.
Mchanga umetoka kwenye kaburi lako hilo hilo. Alafu unazikwa hautoshi, unataka utafute mwingine.
Jamani. Moyo wa kutokuridhika huo.
Tujifunze, tuseme na nyoyo zetu. Unaongea na mtu hapa kumbe hapa roho nataka hata kuona.
Da.
Sasa Mungu anakukinga kwa yale wema wako uliokuwa nao. Hujui usikuakiza. Huyu kama mzuri mbaya unajua.
Kweli. Huwezi kujua.
Ukimjua mwanga naye mwanga. Lakini huwezi kujua. Unaongea na mtu hapa kumbe hataki hata kukuona.
Haki ya Mungu.
Ah.
Kweli, lakini binadamu wako hivyo.
Ndio hivyo sasa hivi imekuwa roho mbaya nyingi, huruma kidogo. Sasa sivyo unakosa CV. Pepo anatoka duniani bwana. Mtu analia nini, mbona alikuwa na kitu? Eh? Ah, ushauri wake tu. Ah, ukiwa naye yule haharibiki kitu. Sasa yote ni.
Unafurahi, unacheka.
Eh? Eh? Wewe unaambia ukimliwaza mtu alioondokewa na mwanae, pia pepo unaye.
Mm.
Sikacheka kaondoka katika ile nani?
Mawazo.
Umempa maneno, umempa maneno mawaidha, wewe Muislamu, wewe utakufa siku yoyote.
Mm.
Ile pia pepo.
Sana.
Ndio.
Kwani umeambiwa hela ipange hapa mpaka Muhimbili kama itakuzika.
Mm.
Kila watu.
Hatari kabisa. Waambie watu wanaojiona wao ndo wao mjini.
Ah, na hakuna zaidi ya Mungu.
Kweli.
Unajihangaisha tu. Kama udani ungezikwa na hivyo vitu au ungezikwa kule kule kwenye chumba chako na choo kwa huko.
Mm. Mm.
Mbona unatolewa kwa kutafutiwa saizi, unaenda kupima pale pale. Ile simu unaosha kwa na milioni 2 ndio inafanywa mipango sasa. Na unaisikia, lakini kusema useme.
Mipango nini ya kuuza?
Kupumzika saa 6 kama kwa mchana kula, kisomo, hiyo simu yako.
Simu yako mwenyewe.
Sasa
Taarifa zinaeleza.
kusema uwezi.
Kimya.
Cheza Mungu wewe. Watu wanakufuru.
Watu wafanye mambo mema.
Ndio inayotakiwa watu wapendane, watu washikane. Muislamu mwenzio ndugu, hata yeye Mkristo, lakini ana roho ya imani, utambagua?
Uwezo.
Nimetoka hapa na Manda Songea huko Lituli. Upo na yule Mkristo. Lakini mema anaonifanyia kwa Muislamu mwenzangu, kwa nini simfuate? Hiyo atahukumu, atahukumu Mungu. Kila kitu imani.
Habari ndio hiyo.
Au nimekosea?
Hata hujakosea Alhanisa, maneno kuntu.
Na duniani msema kweli apendeki, washazoea yule mtu akona kona. Ukiwa msema kweli tutambona jishaua, anajua yeye yule kila kitu hivi, ndio habari hiyo. Lakini uongo nani uongo, ukweli ukijitenga uongo zaidi.
Alhanisa.
Binti SLEY-YUM.
Tena.
Na hiyo SLEY-YUM sio kama SLEY-YUM ndio jina. Hizo kisra za Qur'ani ukisoma mdomo unazidisha kisra. Mimi naitwa Hamisa Selemani Simba.
Selemani. Lakini SLEY-YUM.
Watu pia wakaniambia anakabandika jina sio Qur'ani Alhanisa binti SLEY-YUM. Ukisema SLEY-YUM ushajua nani?
Selemani.
Basi. Na ile ubini wa Simba jina kubwa.
Tena.
Aima
Faima.
iwe isiwe.
Isiwe. Mpaka udhi watu.
Na ile gari itaandika, najua mnachonga lakini it's up to you. Kucheza kwa zamu.
Kwenye gari yako mpya. Haki ya Mungu.
Habari hiyo hiyo.
Eti najua mnachoma. Lakini just you.
Najua mnaua lakini it's up to you. Kutesa kwa zamu. Hizi pilipili.
Alhanisa mfanya biashara alafu.
Alafu sasa sio kama mjuzi wa hivyo, sema nimekubalika.
Umekubalika.
Over zile karanga za Diamond. Unajua ukishanunua hapo utanifurahisha mimi. Yote kwa na mapenzi na watu.
Ndio.
Nashukuru alhamdulillah. 1000 2 3 wala nipigi chenga.
Unapata. Sana. Na mjukuu wako Hamisa mnapata kuwa. Kwa hizo zinasaidia appetite.
Hizi kama mdomo umeoza au watu wa drinks. Basi kama huwezi kula hii unakula chakula hata mara 8.
Haki ya Mungu.
Nimetia ukwaju, embe, mbilimbi. Chukulia testi gani hapa? Na kitunguu saumu na uwatu na tangawizi. Hebu niambie kitu hicho.
Hatari na chumvi na pilipili yenyewe.
Na chumvi na pilipili yenyewe.
Kwa mtu lazima apate taste hapo, apate ladha.
Sana. Na nembo pia nimepata hii ya Bandari Salama hii. Kwa hiyo Bandari Salama hii nembo.
Imeandikwaje msoma?
Kwa hiyo hizi nimeambiwa zinaweza kwenda hata Sauzi. Je, si ndio wajasiriamali wanaotakiwa?
Kwa mtu akitaka nje pia unamtumia.
Mbona wengi washanunua kwenda nazo?
Nje ya nchi.
London, Sweden,
Hapo juu imeandikwaje?
Kweli.
Tuisome hapo juu.
Imeandikwa wash wash.
Alhanisa, wash wash.
Alhanisa wash wash.
Hii mimi ukinisaidia hii, basi nishatoka. Hivi kwa kila mwezi natakiwa 200, mimi niko wapi?
Uko mbali.
Nataka nani mwenyewe kwenda Maka. 0712 73 44 38.
Bei gani chupa?
2500 ndogo, kubwa 5000.
Pilipili Alhanisa wash wash. Yaani ukila hiyo
Hii Mwenyezi Mungu anakwambiaje? Hii kitu ninayofanya kwa nguvu yangu mwenyewe. Hii ndio yenye baraka. Sijamdhulumu mtu, sijamuibia mtu. Hii ndio mimi itanitoa kwa baraka za Mwenyezi Mungu.
Amina.
Na watu nyie, Geah Habibu, Mungu akuweke miaka 100. Ruki Nakshi. Kwa roho hiyo safi ndio watu naomba tutoke. Mie nikusaidie wewe, wewe unisaidie mimi. Sio muone binadamu mwenzio au Muislamu mwenzio anaathirika ukacheka. Hakuna, hapa tunapita tu. Ama linatafuta duniani na duniani yenyewe kama hivi ninavyolifanyia mimi kuwa juu. Ndio ama linalotakiwa.
Tena.
Sawa sawa.
Habari ndio hiyo.